Mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti na ningependa nizungumzie masuala ambayo yamewasilishwa na mwenyekiti wetu, na haraka kabisa niseme naunga mkono hoja zote mbili kwamba mimi kwangu ni 100% kwa 100. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti ni mpenzi sana wa kupenda kusoma hizi journals za mambo ya kiuchumi, na hivi karibuni nikasoma jarida moja linaitwa Africa Can End Poverty, wakiwa na maana kwamba Afrika inaweza ikaondokana na umaskini. Na pale nikavutiwa na andiko moja la bwana mmoja anaitwa Wally Wayne. Huyu ni daktari wa uchumi katika taasisi moja inaitwa Development Research Group. Huyu bwana aliandika akajiuliza swali, is Tanzania raising enough tax revenue? Alikuwa anajiuliza yeye katika thesis alikuwa anaandika kwamba hivi Tanzania inakusanya kweli kwa uhakika kodi inayotosha? Na hii ni andiko la siku nyingi kidogo la tarehe 4 Februari 2013. Sasa katika kusoma kwangu nikasema hebu nilinganishe na hali halisi ilivyo hapa kwetu. Nichukue kwanza nafasi kusema kweli ya kuipongeza serikali kwa maana ya TRA, kwa maana mwaka 2020 21 22 mapato ya ndani ya serikali imeweza kukusanya trilioni 24.35 dhidi ya lengo la trilioni 25.6, na hii ni sawa na asilimia 95, na kamati imetoa pongezi. Sasa pamoja na pongezi hizi na juhudi kubwa iliyofanywa, hawa kina Wally Wayne swali lao halijajibiwa. Nimejaribu kuangalia pia mapato yetu na mienendo ya jinsi tunavyofanya mipango yetu, swali la Wayne bado halijajibiwa. Sasa nikasema hebu niangalie kamati imeliangalia vipi swala hili kwa mujibu wa maelezo ya kamati kama ilivyo katika para 2.1.7 kuanzia ukurasa wa 10. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa sijui nilijibu mimi hili swala ama bunge litajibu, lakini tusikilize kamati inasema nini. Na maneno haya aliyasema hata Mheshimiwa Esther kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu hawatumii mashine za EFD. Maana yake ni kwamba kuna upotevu, hatukusanyi. Kumbe sasa swali la Wayne tunaanza kuliona kwamba kweli yeye alivyouliza ni kwamba kweli sisi hatukusanyi inavyopasa. Haya, tuangalie jambo la pili. Baadhi ya halmashauri zetu haziwasilishi fedha benki. Hizo fedha zinakwenda wapi? Kama haziwasilishwi benki, maana yake zinapotea, hazikusanywi na serikali. Maana yake jibu ni kwamba hatuzikusanyi, serikali haipati mapato yake. Hata ukija kwenye masuala ya fedha ambazo hazikusanywi kutokana na madeni ambayo yamelimbikizwa, hilo nalo ni swala. Ukienda kwenye idadi ya watu ambao wameandikishwa walipa kodi, watu milioni 4 ndio wako katika kanzidata, watu wanaolipa ni nusu yao. Maana yake hata Mheshimiwa Esther aliuliza, je, kama hawa wengine milioni 2 waliobakia wangekuwa wanalipa tungekuwa tunapata kiasi gani? Hilo nalo ni swala la Wayne alikuwa anauliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukija kwenye masuala mengine ya watu wanao file returns, marejesho ya kodi kwa njia ya kielektroniki, wapo watu ambao wameonekana hawafanyi hivyo, maana yake hatuzikusanyi hizo fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna tax audits ambazo zinachelewa, na hili tumelisema hapa bungeni, inachukua miaka mitatu minne TRA kwenda kufanya tax audit. Fedha za serikali zimekaa pale, hatuzikusanyi, na hilo nalo ni swala vile vile. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuchelewa kwa kuanzishwa kwa ofisi ya mdhibiti msuluhishi wa kodi, ambapo pengine masuala ya kikodi yasingekwenda trap na trap kule, yangeweza kusuluhishwa, Lakini bado haijamalizika. Hata haya mashauri yaliyoko katika hizi mahakama za TRAB na TRAT hazina muda, zinaweza zikakaa muda wote ule. Hakuna specific period kwamba ikifika muda fulani mashauri yamalizike, serikali ipate fedha zake au mfanyibiashara arudishiwe fedha zake. Haya ni mambo ambayo sisi tungependa tuyaone kwamba ni concerns kubwa, yani ni vitu vinavyotugusa kwamba laiti kama vitu hivi vitafanyika, ni dhahiri kabisa inaweza tukapata fedha za kutosha. Hebu tuangalie kule mtaa wa Wanyamwezi pale Dar es Salaam ambao umejaa maduka mengi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale wale maafisa wa kodi ambao wanasimamia ile block ile wapo maafisa watano tu, na mtaa ule mpaka wakiumaliza kuutembelea, maana yake ni kwamba watahitaji hata mwaka mzima. Yawezekana kuna wafanyi biashara wengine hata hawapitiwi kabisa kuweza kupeleka taarifa zao za kikodi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nikisema hivyo maana yake kilio cha kupatikana kwa wafanyikazi wa kutosha wa TRA bado kiko pale, na tusipokuwa na wafanyikazi wa kutosha TRA hatuwezi tukakusanya fedha. Najua serikali imejitahidi sana kuweza kuongeza idadi ya wafanyikazi wa TRA, lakini hakika hiyo inanifanya nifikirie jambo moja, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kule kwenye kata zetu, kila kata kuna afisa maendeleo, kila kata kuna afisa ugani, kila kata kuna afisa elimu. Tunashindwa nini kuweka kila kata afisa wa kodi? Tunaona tabu ya nini? Tuanze na Dar es Salaam, tuangalie yale maeneo ambayo yana shughuli za kiuchumi nyingi ili tuweze kuwafikia wafanyi biashara. Mheshimiwa Rais aliyopita Jakaya, haya maneno haya ni very famous. Anasema kama huwezi kuliwa huwezi kula. Ukitaka kula lazima uliwe. Sasa sisi tena hawali watu wabaya, wanakula watu wetu. Watanzania wakiajiriwa watatusaidia sisi kuweza kukusanya kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili nalipeleka vile vile kwenye utaratibu mwingine. Naomba serikali iweke katika mitaala yake hata kuanzia primary school somo la uzalendo na ulipaji wa kodi. Watu wetu wakuwe wakiwa wanajua umuhimu wa uzalendo na umuhimu wa kulipa kodi. Na hii pia itatusaidia kwa sababu kama sisi tunatafuta fedha za kutosha na huku tunajua fedha za kutosha zinatoka katika private sector. Mheshimiwa Mwenyekiti, private sector kwa maana ni biashara. Sasa biashara leo kulikuwa na swali linaulizwa hapa la swali linalohusiana na blueprint. Tuko nchi ya 141 na ile alisema sana, mwisho nitapewa jina la blueprint. Mwenyekiti, blueprint tuko 141. Serikali inaulizwa lini mtatuletea taarifa ya utekelezaji? Majibu yanayoletwa hapa, yani saa nyingine tunaheshimu serikali yetu, lakini saa nyingine unashangaa, unaweza ukasema ni ya kisiasa mno. Tunataka taarifa zile za kufanya ufanyaji wa biashara Tanzania uwe mwepesi, watu waweze kutupatia kodi. Hata hilo pia linalo lina ugumu gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo mengine unayazungumza na mimi kwa sababu ili eneo la fedha ni la ndugu yangu Mwigulu, unajua ni mwananchi mwenzangu, yani najizuia kweli kweli kutumia maneno mengine hayasofaa.
Mheshimiwa Tarimba, nilikuongeza dakika kidogo, lakini nadhani tumefika mwisho.